سائبة ولا وصيلة. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب، يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم، صدق رسوله الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا وندمنا يا وهاب. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف به مرضانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به آمالنا وحصل به مقاصدنا برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. فرج علينا وعلى جميع المسلمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. Alhamdulillah, tuko katika kuendelea na darasa letu tukiwa tukaliko na Suratul Maida. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake pamoja na uchache wa ilmu yangu na fahamu yangu kuniafikia kueleza baadhi ya maelezo ya mufassirina. Jana tulieleza namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoifanya Al-Kaaba kwa kuwa ni Al-Bait Al-Haram, ni nyumba tukufu yenye heshima na ni sababu ya kuwatengenezea watu maisha yao qiyaman linnas, na kila kilichofungamana. Aya ya jana ikatuambia kila kilichofungamana na Al-Kaaba ambayo ni Al-Baitul Haram, Masjidul Haram, ni kitukufu na ni chenye kupata amani, ikiwa ni al-hadiya, ikiwa ni al-qalaid, zote hizo mnyama mwenye kuchinjwa kukusudiwa haswa kupekwa pale pahala patukufu ambao ni alhadiyu, kichinjo katika nusuk, ibada za hija, pia naye lazima aheshimiwe. Ikiwa ni alqalaida, ni wanyama tu wamefungwa jawanibi Baitul Haram, pambizoni, ili pia nao wana heshima na wako katika amani. Al-Kaaba ni pahala patukufu sana, ndio awalu baiti wudhi'a linnas, awalu baiti wudhi'a linnas ni Al-Kaaba, ndio pahala pa kwanza ambapo kumewekwa kwa ajili ya watu kukusudia kwa ajili ya ibada. Na Al-Kaaba iko kitambo sana. Abdullahi Adam alayhi salam alipoteremshwa tu ulimwenguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha ikajengwa Al-Kaaba. Imejengwa na nani? Malaika, ni majini, Haijulikani, lakini Alkaaba iko kutoka zamani na hupatikana, na wakati mwingine huvunjika ikawa ni msingi tu. Ndio alipokuja Nabii Ibrahimu ndio akauendeleza na akaujenga msingi kama huno. Nabii Ibrahimu alayhi salam alipokuwa ameambiwa amtupe mtoto wake Nabii Ismail pamoja na mke wake na Hajara, awatupe sehemu gani? Sehemu ya Alkaaba. Rabbi inni askantu naam dhurriyatin biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. E Mola, mimi nimewaweka baadhi ya kizazi changu katika biwadin ghairi dhi zar'in, katika jangwa ambako halina makulima, inda baitika almuharram, kwenye nyumba yako. Wakati Alkaaba hapo hakuna, ni msingi tu, lakini akasema inda baitika almuharram. Yeye Nabii Ibrahim na Nabii Ismaili ndio waliojenga, sio? Wa idh rafa'a wa idh yarfa'u Ibrahimu naam wa Ismailu alqawaid min albayt, wao ndio walioinua zile kuta, kawaida zile kuta, msingi ulikuweko, wakainua kuta zake, na kila wakati ilikivunjika ikijengwa, na kuna wenye kujenga wakiongeza, na kuna wenye kujenga wakipunguza. Kuna wenye kujenga wakaiongeza, wakija wengine wakaipunguza. Na ndio Imam Malik ndio alokataa. Al Malik wakati Harun Rashid ataka kuirudisha, sema Alkaaba ilipunguzwa, Makureshi walipunguza Alkaaba alipojenga, kwa sababu ilikosekana mali ya kutimiza ya halali, wakaipunguza, wakatoa Hijri Ismail. Ndio utaona pale kumewekwa shadharuani ile. Ile ni alama kuonesha ni Alkaaba ile, mwenye kuhiji ahiji kando nje ya ile. Wakataka kurudisha, Imam Malik akamwambia sasa itakuwa kila anayekuja huyo aongeze, maana kuna wakati kabla yake mwingine aliongeza, sema Makureshi amepunguza akaongeza kabla yake. Alipokuja wakati baada yake akapunguza, sema atarudisha vile vile kama Makureshi alipoweka. Harun Rashid akataka kurudisha kabla kama ilivyokuwa zamani. Imam Malik akamwambia sasa itakuwa kila mtu akija falme huyu kuongeza, falme huyu kupunguza. Kwa hivyo Alkaaba iko kutoka zamani, na hakuna mtume yoyote ila amehiji Alkaaba. Hakuna mtume yoyote ila amehiji Alkaaba. Na ndio kaona katika tarehe kuna mitume wengi sana wamekufa katika Baitul Haram na wamezikwa hapo. Baitul Haram na wamezikwa hapo. Kusoma tarehe ya Maka, kusoma tarehe ya Masjidil Haram iliyoelezwa, utaona mitume wako waliosema mpaka mitume 70,000, mitume 70,000 wamekufa wamezikwa hapo Baitul Haram. Kwa hivyo pale sisi twatufu, twaswali, twazunguka, twafanya sa'i, lakini kuna makaburi pale ya mitume. Na Baba Ibrahimu na mamake na Hajara wamezikwa pale. Hiyo napo inaitwa Hijri Ismail, ambapo Hijri Ismail iko kwenye Alkaaba. Kaburi la Nabii Ibrahimu liko pale, na Nabii Ismaili kaburi lake na la mamake Hajara amezikwa pale. Kwa hivyo ni baiti ambayo kwamba ni ya zamani, ndio sema Albayt al-Atiq, sio Albayt al-Atiq katika jina lake, nyumba ya zamani ambayo ni Alkaaba, ina heshima kubwa sana. Mtu kuidhuru, kuidharau Alkaaba na kuifanyia mabaya Alkaaba ni dhambi kubwa sana. Lakini mumin ana heshima zaidi, mumin ni mtukufu zaidi kuliko Alkaaba. Mumin lao watu wawili, mmoja amekwenda kuidhuru, amekwenda kuivunjia heshima Alkaaba, mmoja amekwenda kuivunjia heshima Alkaaba na mwingine amevunjia heshima mumin, basi mwenye madhambi makubwa ni aliyovunjia heshima mumin. Na hili imepokewa hadithi na Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, asema nilimmuona Mtume sallama na huko akitufu, nadhartu ila Rasulillah sallama huwa yatufu bil Kaaba, nimemwangalia Mtume na yeye yuatufu, yuizunguka Alkaaba, wa huwa yaqul, na yeye yasema ma atyabak wa atyaba rihak ma a'zamak Wa adhama hurmatak, ni uzuri, ni harufu nzuri ulioje yako wewe, ni uzuri ulioje wako wewe na uzuri ulioje wa heshima yako, ni ukubwa ulioje wako wewe na ukubwa ulioje wa heshima yako. Walakinna almu'mina a'dhamu minki hurmata, lakini mu'min ana heshima zaidi kuliko wewe Alkaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam aizunguka Alkaaba na aihutubia, aizungumzia, aizungumzisha Alkaaba, azungumza na Alkaaba. Lakini mu'min ana heshima zaidi kuliko wewe. Inna Allaha ja'alaki harama, Mwenyezi Mungu amekufanya wewe tu una heshima. Walakin ja'ala lilmu'mini damahu wa malahu wa irdahu haram, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kwa mu'min damu yake ni haram, mtu kumwaga damu ya mu'min, kuvunja heshima, irdahu, cheo chake na mali yake, kutukua mali ya mu'min ni haramu. Na katika riwaya nyingine, wa an yudhanna bihi sua, na ni haramu mu'min kudhaniwa dhana mbaya. Na utaona Alkaaba namna ilivyokuwa na heshima, ilivyokuwa tukufu, lakini mu'min ana utukufu zaidi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi yasema, lau watu wote, lau anna jami'a an-nas ishtaraku ala ihraki dami al-mu'min la akabu kullahum fi an-nar, lau watu wote watashirikiana juu ya kuimwaga damu ya mu'min, basi Mwenyezi Mungu atawatupa wote katika moto, wote watatia katika moto kwa kumuua muumini mmoja. Lakini Alkaaba ina heshima kubwa na ndiyo amani yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aihifadhi Alkaaba, azidi kuipa cheo na daraja, na inshallah taala kwa sababu yake ipatikane, ienee amani, ile amani inayotakikana pale inshallah ienee katika ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu aupe ushindi Uislamu na Waislamu kila sehemu. Mwenyezi Mungu awanusuru Waislamu, na kila ataka kusimama na anayesimama na aliyesimama kwa ajili ya kudhuru Uislamu na kuwadhuru Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah taala amalize na aunusuru Uislamu na wanusuru Waislamu, na yoyote alisimama kwa ajili ya ismul Islam wal muslimina, Mwenyezi Mungu ampe ushindi, na yoyote alisimama kwa ajili ya dhidi ya Uislamu na muslimina, Mwenyezi Mungu amwangamize na amdhalilishe inshallah taala. Yoyote kaina mankana, awe ni madhehebu yoyote, awe ni tarika yoyote, awe ni hali yoyote, madamu amesimama kwa kutetea Uislamu na Waislamu, Mungu ampe ushindi. Na yoyote awe ni tarika yoyote, awe ni dini yoyote, awe ni mila yoyote, awe ni dhehebu lolote, amesimama kwa ajili ya dhidi ama kuwatetea ama kushirikiana napo kwamba ni dhidi ya Uislamu na Waislimina, Mwenyezi Mungu awangamize, awe hali yoyote inshallah taala, kwa baraka ya Baitullahi Alharam inshallah. Na aya za leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, i'lamu anna Allaha shadidul iqab wa anna Allaha ghafurur rahim ma 'ala ar-rasuli illa al-balagh wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratul khabith fattaqullaha ya ulil albab la'allakum tuflihun ya ayyuhalladhina amanu la tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afallahu anha wallahu ghafurun halim. Qad sa'alaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia ilamu ayuha nnas, jueni enyi watu ya kuwa Mwenyezi Mungu anna Allaha, ya kuwa Mwenyezi Mungu shadidul iqab, ni mwingi wa mateso. Kwa nani? Liman asahu, kwa yule mwenye kumuasi, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ni shadidul iqab, ni mwingi, ni mzito, adhabu yake ni kali, adhabu yake ni ngumu, adhabu yake ni mzito. Hakuna mtu aweza kuvumilia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Wa annahu, na kwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna Allah, na kwa Mwenyezi Mungu, ay wa annahu, na kwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ghafur, ni mwingi wa kusamehe, Rahim, ni mwingi wa kurehemu, ni mtoaji msamaha kwa wingi na ni mwenye ruhuma nyingi sana. Liman taba, kwa yule mwenye kutubia, baada dhambihi au min dhambihi, manake at-tauba hiya rujuu, baada ya kurudi kutoka kwenye dhambi lake, wa ataa, na akatii, akamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa yule mwenye kumuasi, Mwenyezi Mungu ni shadidul iqab, na kwa yule mwenye kutaka toba kurudi kwake, basi ni ghafurur rahim. Ndio mwanadamu lazima ajue haya mambo mawili yote. Muislamu lazima ajue haya mambo mawili. Akilishika moja atakasirika. Yaani ukisema ukishika tu kwa Mwenyezi Mungu ni shadidul iqab, basi waweza ukata tamaa, sema ni khaufu. Lakini la, itakapia ujue anna Allaha ghafurur rahim, wa in arraja, wa ina hofu ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa mateso, nikimuasi ataniadhibu. Lakini uwe na matarajio, ukimtii, ukirudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe, atakurehemu. Ndio muumini atakawe na yote mambo mawili haya, awe na alkhawfu waraja, na yaweko sawa sawa. Law wuzina khawfu almu'mini wa rajauhu la'tadala, lau itapimwa hofu ya mumin na matarajio yake yalingane, yawe sawa sawa, moja kizidi mwenzake ni hatari hatari. Wewe ukiona Mwenyezi Mungu mwenye kuadhibu, basi mimi nimemwasi, tafadhali basi niendelee na maasi aniadhibu kikamilifu. Watu kwambia kitaka kula uyusi, kula uyusi wa ndovu, sio? Basi tafadhali mimi ni mwasi Mwenyezi Mungu, ngani adhibu kikamilifu, niwe nimemwasi. Lakini ujue pia ni Ghafurur Rahim. Ukiomba msamaha, ukitaka toba kama tulivyoeleza jana, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Kuna mmoja katika aila as-saliha, katika familia njema, familia mzuri, familia iliyokuwa imeshika dini, katika wakati wa ijaza, wakati wa utla, sio sema nini kwa lugha ya kisasa, likizo, sio? Kuna watu kutukua likizo wakati wakatembea uzunguni, wengine wakatoka nchi mbalimbali, wengine wakaja huku kwetu wakatembea. Sasa kuna aila katika Saudia, ndani ya Saudia, aila njema, aila mzuri, aila imeshika ibada. Mmoja akaambiwa na rafiki yake, twende tukatembee Faransa, zunguni huko, tukatembee mara tupitishe ijaza yetu, utla yetu huko. Wakaenda kutembea kwao, ni watu wana mali. Katika kutembea kwao wakaingia katika pahala pa anasa, starehe, wanawake kama si waliozaliwa, na yeye hajui mambo kama hayo kabisa, amemfuata rafiki yake tu, ndio rafiki sasa. Akaenda namna ilivyotokea mpaka akamgilia mwanamke mmoja, akashtuka na kupiga makelele na kulia, asema nimeangamia, halaktu nafsi, nimeangamiza nafsi yangu. Wallahi kutoka nizaliwe mimi, mundu waladatni ummi ma fa'altu hadha alfi'la, kutoka mamangu anizae sijafanya kitendo kama hichi. Basi ule amletea tembo, amwambia kuna ile tembo utasahau yote hayo. Amwambia wewe umenikosesha wanawake wa peponi, manake nimefanya zina, ushanikosesha wanawake wa peponi, sasa utaka kunikosesha na tembo la peponi? Amwambia inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha ghafurur rahim. Amwambia wa innahu shadidul iqabi, umesahau na hilo, mimi nimemwasi. Ndio hiyo, waalamu anna Allaha shadidul iqabi liman asahu, Lakini wa anna Allah ghafurur rahim liman taba ilayhi wa ata'ahu. Huyu bwana akatubia, akakataa tena kufuatana na ule rafiki yake, pale pale akarudi zake nchini kwake, na alipoingia moja kwa moja akaelekea msikitini. Kwa muda wa mwezi mmoja akahifadhi Qur'ani yote. Alikuwa atoke msikitini masaa 24, na alikuwa akifunga siku zote. Jina lake alikiitwa Ahmad. Yule shekhe aliyemueleza hicho kisa akamuita Ahmad Taib. Ahmad Taib, yani aliyotubia, at-Taib aliyotubia. Na siku zote at-taibu min adh-dhambi kama la dhanba la, mwenye kurudi kutoka kwenye dhambi ukaliacha dhambi kama kwamba hukufanya dhambi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa mateso, lakini ni mwenye ruhma na mwenye msamaha. Leo sisi nguvu zetu, afya zetu, pengine ubarobaro, utughuri. La, mwanadamu tena haswa barobaro, ubarobaro ukiutumia vizuri basi umefaulu. Katika wale watu saba watakao kufinikwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwake ni shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro alioinukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barobaro kama huyu atawekwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao barobaro wake hukumghuri, nguvu zake, afya zake, zote amezitumia katika ibada. Na ile kupotea siku moja siku mbili tapotea, lakini kuna mwingine yeye ni mlevi ni mlevi, ni mzinifu ni mzinifu, ni mwizi ni mwizi. Kuna ile kupotea mwanadamu kawaida, ndio tumewekewa toba, ukipotea urudi. Lakini kuna ile kawaida yako, hiyo ndio yenye kukuangamiza. Umesahau ya kwa Mwenyezi Mungu ni shadidu liqab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atulinde, ajalie tuzishinde nafsi zetu, nafsi zisitushinde sisi. Na hakuna jihadi kubwa kama jihadu nafsi. Jihadi nafsi ndio jihadi kubwa. Aljihadul akbar, sio? Aljihadul akbar ni jihadu nafsi, mtu kupigana na jihadi ya nafsi yake, kwa sababu nafsi siku zote ya kuamrisha mabaya. Inna nafsa la amaratun bisui, hakika nafsi lenye la amara, wallahi lenye kuamrisha mabaya. Na nafsi ziko sampuli nyingi, lakini kuna sampuli kubwa ambayo Qur'ani imeeleza ni tatu. Kuna hini al-amara bisui, kuna al-lawama na kuna al-mutmainna. Watu wa tazkia, watu wa tasawuf wasema ziko sampuli saba, na zote pia wamezitoa kwenye Qur'an. Kuna mulhama, kuna radhia, kuna murdhia, kuna zakia, kuna. Lakini kuna an-nafsu al-amara bisu, ambayo ndio mwanadamu akidhihiri nafsi yake ni hiyo, yataka kuamrisha mabaya tu, haoni raha, haupumbai ila kwa mabaya. Kisha akijifanyia bidii, akajifanyia mujahadatu nafsi, akapigana nafsi yake, atafika kwenye daraja ya pili, an-nafsu lawama, nafsi yenye kulaumu, ay kathiratul laum, yenye kulaumu sana. Vipi? Yafanya toa mida ghafla ingia kwenye maasi, kiingia kwenye maasi hujilaumu, nimekosea, nimefanya, nimemuasi Mwenyezi Mungu, nimeangamia. Hurudi katika taa. Baada ya muda kuingia katika maasi, yani imekusanya taa na maasi. Ile ya kwanza al-amaratu bisui iko kwenye maangamivu, iko katika daraja ya chini sana, fi asfalil manazil. Ile nyingine iko katikati. Yatemegea sasa mwanadamu kupimwa amali zake ni zipi nyingi. Ikiwa za kheri ni nyingi, imeshinda shari, basi tafaulu. Pamoja za kutatua motoni kwa kuona madhambi kisha utolewe. Lakini kuna ya tatu ni an-nafsul mutmainna, nafsi iliyotulia katika kumtii Mwenyezi Mungu, haibabaiki, haiendi huku wala huku, haizunguki kulia wala kushoto, iko kama mfano Jabali lile kubwa arrawasi, jabali lilokita, hata kaja upepo namna gani, kaja mvua namna gani, liko pale pale. La tuzazi'u riyah, halibabaishi halichingishi jabali kama hilo upepo. Upepo namna utakavyokuvuma, jabali liko pale pale. Ndio nafsi almutmainna, hata ije namna gani, hali gani, yeye yuko kwenye toa yake, hazunguki kuliani wala kushoto, haathiriki na lolote. Na hii ndio nafsi itakayokanwayo, na ndio nafsi wakati ikitoka katika ulimwengu, nafsi kama hii Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala yukhutubia, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi uliotulia katika taa, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i, rudi, irji'i ila rabbiki, rudi uende kwa Mola wako. Sasa rudi uende kwa Mola wako, radhiyatan mardhiya, radhiya hali radhiya, nafsi kama hiyo imeridhia, mardhiya yenye kuridhiwa, imeridhia kwa ile itakayokupoa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo hiyo nafsi imeridhiwa kwa ile ambayo kwamba imefanya nafsi kama hiyo. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi, fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu, waja wangu wema. Wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Wewe utaondoka katika ulimwengu moja kwa moja enda kukutana na watu wema, moja kwa moja enda kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio mitume wengi walikuwa wakiomba. Abdullah Yusuf ndo mtu wa kwanza aliomba kifo, tawafani muslima wa alhiqni bisalihin rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Abdullah Ibrahim. Wote hao ni mitume, lakini wamwomba Mwenyezi Mungu tukutanishe na waja wema, ambao hakuna waja wema zaidi ya nani? Zaidi ya mitume. Ibadullahi salihuna ni daraja baada ya nabii, baada ya mitume annabiyuna, kisha as-siddiquna, kisha ashuhadau, kisha ndo as-salihuna, ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha, an'ama Allah alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, na wale watu ambao kwamba waliokuwa na urafiki mwema na watu kama hao. Kuna watu wa kufika daraja ya ashuhada, kuna watu wa kufika daraja ya salihin, lakini walikuwa na urafiki mwema na wao, na wao utakutamanishwa na wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka haswa tujue, i'lamu, jueni enyi watu, ya kuwa Mwenyezi Mungu anna Allaha, na imekuja tahqiq ya kuwa hakika Mwenyezi Mungu shadidul iqab, ni mwingi wa mateso kwa yule mwenye kumwasi. Wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, na ya kuwa Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa kurehemu. Ma ala rasuli illa albalagh, ay laysa ala rasuli illa ada'u risala, haikuwa juu la mtume isipokuwa ni kufikisha. Jukumu la mtume ni kufikisha utume, risala, ule utume aliopoa, ule ujumbe aliopoa. Hapa maana yake haina maana kwa kuwa mtume basi hana daraja nyingine ile ni hiyo, ama hana utukufu ile ni yeye ni kama mtumwa tu alipoa barua. Kuna watu wengine kwambia ule alikuwa ni mtumwa tu alipoa barua ipeleke basi, alikuwa kazi yake ni hiyo. La, maana yake kwa kuwa hana amri, hana jukumu la kumtendesha mtu nguvu.
Ni akufikishe, ukiwa umeamini faida ni yako, lakini yeye hana, na ikiwa hukuamini hasara ni yako. Sio kwa wewe Mtume sallam amekuletea utume, hukuamini, basi jukumu liko kwa mtume. Kwa nini hakuamini ule apate yeye adhabu? La, yeye ashakufikishia, ndiyo jukumu lake, ndio aloamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kubalighisha, fi tablighi risala asharifa. Wakad balagha, na maana yake na jawabu yake, wakad balagha, amefikisha Mtume sallama utume aliopoa. Mtume sallama kad balagha risala wa adda al-amana wa hada Allahu bihi naam min al-ummati basharan kathira. Mtume ametekeleza utume, ametekeleza na amana, na amewafikishia watu, na Mwenyezi Mungu kwa sababu yake yeye ameongoza watu wengi. Yeye mwenyewe katika Hijjatul Wadaa, Mtume sallama katika mwaka wa 10 alikwenda kuhiji, ndio hija yake ya kwanza na ndio hija yake ya mwisho. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallama mwaka wa 10 wa hijra ndio aliondoka ulimwenguni. Maka ameishi miaka 13 ya utume. Madina ameishi miaka 10. Kwa hivyo utume wake alikuwa ni muda wa miaka 23. Miaka 10 alioishi Madina, mwaka wa 10 ndio alikwenda kuhiji, kama tulivyosema juzi ya kuwa katika mwaka wa 9 au mwaka wa 8 au mwaka wa 7 au mwaka wa 6 au mwaka kwa ile biikhtilafi riwaya kufaradhi wa hija, alipeleka Saidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akahiji, ayahuja binnas, akawahijishe watu. Kisha ikateremka ayatul baraa, akampeleka Saidina Ali karamallahu wajha. Kwa sasa Maka hakuna tena kuingia mushrik, hakuna tena kuhijiwa uchi, hakuna tena hija, hakuna tena ibada ila zifanywe kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu na alivyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume aliposimama katika Hijjatul Wadai katika Arafa, uwanda wa Arafa, akatoa khutba iliyokuwa mrefu sana. Mwisho akasema, kuwauliza masahaba walioko pale. Masahaba walikuwa takriban ni masahaba 120,000. Masahaba 120,000 waliohudhuria Hijjatul Wadai. Akamwambia, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Bimaana nimefikishia nyinyi? Masahaba wote wakasema naam, umefikisha. Kad ballaghta ya Rasulullah wa addaita, umefikisha na umetekeleza. Mtume sallama akainua kidole chake na macho yake kuangalia mbinguni, Allahumma fashhad, akisema Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. E Mola, shuhudia ya kuwa hawa umati wangu wameshuhudia na wamekubali ya kuwa mimi nimewafikishia. Kisha Mtume sallama akawabebesha umati wake jukumu lake, adau risala, akaliweka katika shingo la kila mmoja katika umati wake. Wakati gani? Wakati hapo hapo alipowaambia faliyuballighi shahidu minkumul ghaiba, nafikishe yule aliyoko hapa kumfikisha yule ambaye kwamba hayuko. Ndio kaona masahaba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba 120,000 waliokufa waliozikwa Maka na Madina, wengine ni masahaba 10,000. Wote waliobakia wameenea katika ulimwengu, wengine hata makaburi yao hayajulikani, kwa sababu kufikisha lile jukumu alikuwa amefikisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na akabebesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ma ala rasuli illa albalagh, haikuwa juu la mtume ila ni kufikisha. Wallahu, na Mwenyezi Mungu ya'lamu, anajua ma tubdun, yale mnaoyadhihirisha, wa ma taktumun, na yale mnaoyaficha. La yakhfa alayhi shay'un min ahwalikum wa a'malikum wa sayujazikum alayha. Qala Abu Hayyan aljumlatu fiha tahdidun Idh akhbara ta'ala annahu muttali'u ala hali al-'abdi dhahiran wa batina fahuwa mujazihi ala dhalika thawaban au iqaba. Hapa nkutuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna chochote, la yakhfa alayhi shay'un, hakuna kitu chochote kitafichika kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na hali zenu, kutokana na matendo yenu, na Mwenyezi Mungu atawalipa nyinyi juu zile hali mtakazo kuishi nazo na yale matendo mtakayo kuyafanya. Hali yoyote ya mja ya dhahiri na ya batin, anaoifanya ya wazi na anaoifanya ya siri, akiwa peke yake, akiwa amejificha, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifichike kwake yeye. Na kwa hali yoyote hiyo utakwenda kulipwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni thawabu utapata thawabu, ikiwa ni lema manake utapata thawabu, na ikiwa ni baya utapata mateso, adhabu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi tujue ya kuwa yeye yuko karibu na sisi, wa huwa ma'akum ainama kuntum, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum min hablil waridi, sio? Naam, na wa nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid, na sisi tuko karibu na nyinyi kuliko mshipa wa roho, mshipa ule ambao kwamba uliokuambata uliokuwa kwenye shingo yako, lakini Mwenyezi Mungu asema sisi tuko karibu na nyinyi kuliko mshipa kama huo. Na ukaribu wake ni kujua biilmihi, kujua bibasarihi, bisamiihi, kuona kwake Mwenyezi Mungu, kujua kwake Mwenyezi Mungu, kusikia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masikizi yake, kusikia kwake Mwenyezi Mungu, kuona kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua, na hazighibu kwa mwanadamu, namna atakavyokuwa mwanadamu, namna atakavyokuishi mwanadamu, namna atakavyokuingia mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko na wewe. Hamui watu watatu, sema ma yakunu min najwa thalathatin illa wa huwa rabiuhum, yo wala illa wa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa wa huwa aina ma. Hawanong'oni watu watatu ila Mwenyezi Mungu ni wanne wao. Hawanong'oni watu wanne ila Mwenyezi Mungu ni watano wao. Hawanong'oni watu watano ila Mwenyezi Mungu ni wasita wao. Hawanong'oni watu wengi au kidogo ila Mwenyezi Mungu uko pamoja na wao. Kwa hivyo hii ni ilmu, na hii ndio ihsan. Ukisha kufika kwenye daraja hii wewe ushakamilisha dini ya kwa Mwenyezi Mungu yuaniona, Allahu yarani wa yasmauni, Mwenyezi Mungu yuaniona, Mwenyezi Mungu yunasikia. Na hii ndio darajatul, ndio muraqaba, ndio muraqaba, sifatul muraqaba hii, na ndio sifatul ihsan. Saa zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaniona, na wewe yumuona Mwenyezi Mungu kwa utendaji kazi wake. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku sifati kama hizi njema za ihsan, za iman, za Uislamu ziingie katika nyoyo zetu na zidhihiri katika ziwilili zetu, tuwe watu wema wenye kufanya mema, tupate radhi zake. Wafakana Allahu yakum lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa afu minkum. Na leo tumetembelewa na ndugu yetu mwanafunzi wetu Ustadh Hamdi, inshallah taala atatupa, na kuna Ustadh Ali pia naye mwanafunzi wetu, na yeye pia inshallah taala atatupa chochote inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، كل أمر دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم آياته: فلا يا أيها الذين يا أيها الناس يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Alhamdulillah, Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuwafikia kukaa katika mahala kama hapa patukufu, katika saa hii ambayo kwamba tukufu, katika mwezi huu mtukufu, mbele ya watukufu ambao kwamba ni mashehe zetu. Na ustadh amesema kwamba katika leo waliohudhuria kwamba ni mwanafunzi wao, lakini kwa hakika al-amri sisi naam 100% ni wanafunzi wa ustadh, na mimi fakir nina ziada juu ya hilo. Pengine wanafunzi wote wanaweza kusema kwamba ustadhi wa murabbi ni ustadhi wangu, ni mlezi wangu. Mimi hakika al-amri nimelelewa katika nyumba ya Ustadh Muhammad. Nilikuwa nikikaa katika nyumba ya Ustadh Muhammad, licha kwamba sikuletwa na wazazi wangu katika nyumba yake, lakini nilikuwa nikikaa katika nyumba ya Ustadh Muhammad. Udogo ule ambao kwamba siwezi kueleza, wakati nilipokuwa niko markaz, kiasi cha kuwa hata nikioga pengine kwa ule udogo na kutojifahamu, pia nikigonjeka nilikuwa nikipakwa mafuta na mke wa Ustadh Muhammad. Sasa mimi sijui niseme au sijui nimueleze vipi Ustadh Muhammad, licha kwamba atasema ni mwanafunzi wetu, lakini mimi ni rabiba wangu, na katika itikadi yangu mama kwamba ni ahli ya ustadh, mimi nilikuwa nikimuita ni ummi baada ummi. Sababu baada ya kwamba mamangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemukhtari, basi akanipatia mama mwingine ambaye kwamba huyu ambaye kwamba ni Hanana yuko ndani, ambaye kwamba ni Hanuna, ambaye kwamba yuko katika, ambaye kwamba nimelelewa katika nyumba kama hiyo. Kwa hivyo ni fakhri ambayo kwamba niko nayo, na pia lingine ambalo kwamba liko hapa kwamba kuweza kuzungumza mbele yake. Huyu ni mzazi, ni mzazi wa elimu, ni mzazi wa adabu, ni mzazi ambao kwamba ni katika warabaibukum allati fi hujurikum, ambao kwamba niko katika hapo pia. Kuzungumza mbele yake pana masharti lazima nitimize. Naweza kuteleza mkainua sauti yangu ikawa juu zaidi kuliko sauti yake, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asinifikishe hapo. Na insha Allah leo tuzungumzia katika yale machache ambayo kwamba waliotupatia. Alhamdulillah, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumesikiza kuna darsa ambayo kwamba tumesikia, lakini nilikuwa napenda kuzungumzia katika kitu ambacho kwamba chaitwa asnaful maghrurin, sampuli ambayo kwamba watu wanaokaa na kuishi lakini kudanganyika katika maisha yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika hii dunia na akatugawanya sampuli sampuli. Sisi binadamu namna tunavyojiona tumegawanyika sampuli sampuli, tuko asnaful bashar. Kihali tuweza kusema tuko nau'i mbili, kwamba tukasema kwamba kuna wanaume na kuna wanawake, lakini hawa wanaume na wanawake wamegawanyika katika sampuli mbili. Katika hao kuna ambaye kwamba ni muslimun na kuna ambaye kwamba ni kafirun. Na katika hao muslimun na kafirun kuna waliogawanyika, kuna wale ambao kwamba ni mu'minun na kuna ambao kwamba ni munafiqun. Na katika hao mu'minun na katika mu'min wamegawanyika pia sampuli mbili. Kuna mu'min ambaye kwamba ni ta'i na kuna mu'min ambaye kwamba ni asi. Na vile vile katika huyu mu'min ambaye kwamba ni mu'min, hawa wawili ambao kwamba ni ta'i na asi wamegawanyika pia sampuli mbili. Aweza kuwa kwamba ni mu'min ambao kwamba ni ta'i lakini akawa ni jahil, na anaweza kwamba ni mu'min ambao kwamba ni ta'i lakini akawa ni alim. Katika hawa ulama wamegawanyika sampuli mbili. Alim aweza kuwa ni alim ambao kwamba ni asi, na alim anaweza kuwa alim ambao kwamba ni ta'i, ambao kwamba yamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaifuata maamrisho yake. Wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu katika Qur'ani na akasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametupatia khitab. Kuna khitab ambayo kwamba ilikuja katika Qur'an. Khitab kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, ya ayuha insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ewe mwanadamu, ni kipi ambacho kwamba kilichokughuri wewe bi rabbikal karim, na Mola wako mkarimu, na Mola wako mtukufu, ni kipi ambacho kwamba kilichokuhadaa wewe? Ala sabili almithali, sahizi alhamdulillah tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani katika mwezi ambao kwamba ni kwa uchache mwanadamu anaweza kumshukuru nayo Mwenyezi Mungu, licha kwamba mengi yako ndani ya Ramadhani, ashukuru tu ndani ya Ramadhani, alhamdulillah. Lau akaulizwa sababu nini, aseme kwamba mashaitani wamefungwa. Ni neema kufungwa mashaitani. Sababu gani wamefungwa shaitani? Kwa sababu sisi ulimwengu ambao kwamba tulionao ni ulimwengu ambao kwamba hata ibilisi pia ana haki. Ulimwengu ambao kwamba tunaoishi. Wewe Musa Ustadh amezungumza kuhusu kwamba mu'min, haki ya mu'min, sio kwamba ni haki ya mu'min ni kubwa sana na nzito sana, ardhi yake ni kubwa sana na nzito sana, damu yake ni nzito sana, ni kubwa sana. Vile vile pia huyu ibilisi katika hii dunia ambayo kwamba tunaishi ana haki yake, na haki yake ni kughuri, kudanganya. Na kwa kuwa hiyo ndo kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia indhari na hilo jambo hilo, ile haki iliyopatiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia indhari nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Msidanganywe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msighurike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alhayatu ad-dunya, na maisha ya ulimwengu. Maisha ya ulimwengu yasiwadanganye, kwa sababu ni maisha ambayo kwamba leo uko, kesho umeondoka. Leo ni mzima, kesho ni mgonjwa. Leo una furaha, kesho una huzuni. Wahakadha ndio maisha ya ulimwengu. So ni maisha ya ulimwengu, ni maisha ambayo kwamba yana uhada kwa kila namna, rangi, kirangi yake, kiashkali zake, kila namna. Kila ambacho kwamba wewe ulichonacho mwanadamu katika huu ulimwengu yuona ni kitu cha kudumu, ni kitu cha kukaa, na si hivyo kilivyo. Hata hizi nguo ambazo kwamba ulizozivaa unaona nimevaa nguo mzuri, nitavaa zimenistiri, lakini utakaa nayo kwa muda gani? Na ile jua pengine lilokaa, pengine paka ukifika baada ya asr wewe mwenyewe ukijinusa unaona nimevaa asubuhi lakini nanuka vibaya sana. Lakini wewe imekuwa mara kwanza ukivaa umejipiga na perfume mashallah, ukiona kwamba mimi sitanuka tena. Kwa nini? Lakini hilo ni katika zile alghurur ya kukudanganya. Wewe jitia marashi, wewe hata nenda kuacha kutumia marashi, nenda kafanya katengeze swimming ya miski kabisa, uogee hapo ndani. Si uko hapa katika maisha ulimwenguni kwamba utasema mimi nataka kunukia vizuri, lakini ni baadhi ya masaa tu. Baada ya masaa kadhaa ikishapita watafuta tena nyingine, kwa sababu umeanza kunuka sasa tena. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia maisha ya ulimwengu yasiwadanganye, na pia wala yaghurrannakum billahi algharur, na yasiwadanganye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala algharur, shetani ambao kwamba ndio mwenye kukura. Utaona sasa hizi Ramadhani mashaitani wamefungwa, lakini je, jiulize ni wangapi ambao kwamba pengine wako kazini sasa? Utaona walioko kazini ni wachache sana. Haya, ni wangapi ambao kwamba walioko majumbani sasa hizi? Basi angalau ya laiti ingekuwa yuko hapa ndani msikitini, ametia nia itikafu yake, yuapata elimu yake, yuijua dini yake, aifahamu na sheria yake, ni wangapi wako? Alafu kwa majumbani. Kwa nini? Na shetani amefungwa. La, shetani amefungwa, lakini dunia bado iko na wao. Wahakadha ndio namna ambapo kwamba mambo yalivyo. Ahbabi fillah, utaona leo ingekuwa mwanadamu yani yakaa akafikiria kwamba katika maisha yake, wacha niende msikitini nikakae, pengine ile dakika 5 6 nitakaokaa pale msikitini kusikiza ile darasa tafsiri ya Qur'ani, na pengine kuna somo la fiqh lasomeshwa, pengine asa ndio itakuwa wakati wangu ya mwisho katika maisha, pengine mimi roho yangu leo itachukuliwa hapo darasani, pengine kesho kesho kutwa ndio utaondoka na watu watanikumbuka. Pengine hauna jema lolote katika maisha yako, kwenye kutoa mali hujulikani napo, lakini tuweza kwamba mtu amekufa tukasema yule alikuwa amevaa kofia pale msikitini amekaa yuko hivi, maskini ya Mungu. Huna jema lolote unakumbuka nalo, wakumbukwa darasa uliohudhuria jana msikitini, ikawa hiyo ndio kheri pekee ambayo kwamba imekuwa ni mwisho wa kifo chako wewe, au ikawa ukapata kwamba ni khatma ambayo kwamba iliyo mzuri kwa kuwa wakumbukwa uliwahi kukaa katika kikao cha elimu. Kikao kama hichi ni vikao ambapo kwamba sisi tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ni kwamba ni hadithi al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisifu kwa kikao kama hichi, mwisho wa kikao ni kwamba ni hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, ni kikao ambacho kwamba yeyote anayekaa hawi muovu. Lakini sasa ni wangapi ambao kwamba wanaona kikaa pale msikitini bwana, saumu yanishika, atameenda nyumbani kwake. Basi nyumbani basi pia waweza kutoka msikitini ukaenda nyumbani kukawa na kheri, pengine umeona mamako yapika ukamsaidia. Ameenda nyumbani, ameenda kitandani, ameshika simu yake, yasikiza muziki yake. Haya, umekufa katika hali kama hiyo, utasema nini?
Pengine akili yako imekwambia utakaa mpaka baada al-asri. Dunia imekupatia tulul amal kwa namna kama hiyo. Ahbabi fillah, sisi ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mashaitani wamefungwa, lakini nafsi zetu bado hazijafungwa, dunia bado hatujafungiwa, nafsi bado ina tamaa ya dunia. Tuko Ramadhani, mashaitani wamefungwa, lakini tamaa ya dunia bado iko katika nyoyo zetu na yatudanganya. Imetuvalisha makanzu, imetuvalisha makofia, lakini bado dunia iko katika nafsi zetu. Pengine nitaka hapa mimi nitajiona mimi ni mwema kuliko yule aliyeko kule nyumbani. Umeshadanganyika tayari kwa ule wema mchache ambao kwamba wewe unaufanya. Pengine naye yule naye aliyeko nyumbani akwambia mimi kuanzia asubuhi nilikuwa nasoma Qur'ani. Kwa hiyo ile kuanzia asubuhi mimi saa 4 mpaka saa 5 nimesoma Qur'ani. Ameona hiyo nayo ni amali nyingi sana ameifanya, amedanganyika nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba tusiwe ni watu ambao kwamba kughurika imma na dunia kwa ile namna ambayo kwamba tunavyoishi, wala tusiwe na kwamba shaitani atatudanganya sisi katika ile hali ambayo kwamba tunaishi, imma katika dini yetu au katika dunia yetu. Haya ni machache ambayo kwamba nimependa kuzungumza na nafupisha kwa sababu mbele ya shekhe letu, ikiwa tumekosea basi ni tawfiq min Allah, tumepata ni tawfiq min Allah, na ikiwa tumekosea basi insha Allah wakurekebisha wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Sayyidi, min fadlik sayyidi.
Darasa ni lake inshallah, siku yoyote wakati wote inshallah. Na fikiri tumebakisha kipindi cha masala. Ikiwa yako masala tuweza kujibu pamoja na uchache wa elimu yangu kwa baraka za mashekhe zetu inshallah tutajibu, na ikiwa basi tutawatia mashekhe zetu inshallah, tutaraji kesho mwenye inshallah atakuweko inshallah.
Swali langu mwisho wa kabisa, wa kula zako ni wakati gani?
Kula daku ni alfajiri haijaingia. Sasa tuangalie alfajiri uingia wakati gani? Yani mwadhini wa pili uingia alfajiri ni mwadhini wa pili, sio? Na mwadhini wa pili huadhini mpaka alfajiri ingie, kama tulivyoambia katika fiqh, haifai kuadhiniwa mwadhini mpaka wakati uingie. Sasa alfajiri na madhini miwili, ndio hapa tumeuliza swala, afwan, swala liloulizwa hapa ni kwa mwisho wa kula daku ni saa ngapi? Swala liloulizwa na imamu wetu, mwisho wa kula daku ni saa ngapi? Mwisho wa kula daku ni alfajiri ya kweli, alfajru sadiq, maanake wakati wa swala. Sasa utaangalia wakati wa swala waingia wakati gani, basi ni uzuri ihtiyati kabla yake kwa robo au kwa nusu saa hivi, robo saa ama nusu saa. Maanake Ibn Abbas, Ibn Mas'udi walikuwa wakiulizwa namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikijiziwilia, sema alikisoma aya 50 wakati mwingine zaidi ya hapo, ndio wakati. Kwa hivyo ikaonekana ni katika robo saa ama nusu saa hivi kujiziwilia, yani bado robo saa kuingia wakati alfajiri, basi ujiziwilie, au bado nusu saa hivi ni bora zaidi ujiziwilie. Usiseme mpaka sasa hivi sasa wakati ndio wewe ule ndio umalize. Kabla wakati haujaingia, wakati ukiingia wewe umejiziwilia. Bila shaka ziko mikati. Naam. Naam. Salam wa barakatuh.
Ni nini hukumu ya wapenzi wanafanya maasia kama zina usiku wa Ramadhani?
Tayeb. Asema swala lake ni hukumu gani ama namna gani watu wanaofanya maasi ya usiku wa Ramadhani? Kwa hakika kama tulivyoelezewa, Ramadhani ni wakati bora sana. Ramadhani ni wakati mtukufu sana, na kitu chochote kikiwa kitukufu thawabu zake ni nyingi na madhambi yake ni mengi. Chochote mtu kumtukana Mtume sallama Ni madhambi ya hadhi yake ni kuuawa. Kumtukana mtume ni kuuawa na ni laana. Kumtukana sahaba ni madhambi. Kumtukana asokuwa sahaba ni madhambi, lakini madhambi ya sahaba ni makubwa zaidi kuliko hivyo. Kila pahala ama kila kitu ama kila mtu akiwa mtukufu, malipo yake ni bora na madhambi yake. Kwa hivyo kuasi Ramadhani usiku ama saumu, ushamaliza saumu, hatuwezi sema saumu yake taharibika ama toe kafara. Ile kwa ni umefanya maasi ya mtana umefunga, lakini umefanya maasi ya usiku, kwa hivyo ni madhambi makubwa hayo, yani huo kumjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio imekuja hadithi siku ya Kiyama, barobaro yuta bishabin wal malaikatu yajurunahu wa yadribunahu, ataletwa barobaro, apitishwe barobaro, watu wote wa mwanzo na wa mwisho wasimame hapo. Barobaro atapitishwa, yuwagogotwa na malaika na yuwapigwa kipigo kibaya sana. Watu watasema madhambuhu, ni dhambi gani amelifanya huyo, mbona atiwa adhabu kama hini? Sema dakhala alayhi ramadhanu wantahaka hurmat Allah fi. Ramadhani ilimgilia akavunja heshima ya Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani. Hakujali heshima ya Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu ameheshimu Ramadhani, yeye hakujali. Madhambi yake ni makubwa. Watu wote watasema suhukan wa bu'dan, astahiki huyo apate maangamivu, astahiki huyo awe mbali na rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imekuja hadithi ile mashuhur, Mtume alipanda daraja ya kwanza akasema amin, daraja ya mimbari. Daraja ya pili akasema amin, daraja ya tatu alipoulizwa alikuwa si kawaida yake, akasema Jibrili amemdhihirikia akamwambia ba'idun man adraka ramadhana wa lam yughfar lahu, atakuwa mbali na rehma na msamaha Mwenyezi Mungu mtu Ramadhani ameipata asisamehewe. Utasamehewa vipi Ramadhani na wewe umefanya maasi ndani ya Ramadhani? Na mtu kama hakupata msamaha Ramadhani hapati tena msamaha maisha yake. Naam. Kwa hivyo ni madhambi makubwa sana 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 sana. Naam.
Gani ambaye hafai kupewa ama ambaye hafai kupewa
Kupua fitri. Fitri maana ni zaka fitri. Zaka huwezi kumpa mtu ambaye kwamba ni lazima umlishe. Mathalan mke wako huwezi kumpa, lakini mke aweza kukupa wewe zaka. Lakini wewe zaka zote, zaka za fitri, zaka za mali, zaka za makulima, zaka zote. Na tukisema zaka zile za wajibu, sio sadaka. Sadaka waweza wewe mwenyewe sadaka yako ukaiata nyumbani watu wakala sadaka. Na siku zote wewe ukiwalisha familia yako sadaka ile. Lakini zaka huwezi kumpa mtu ambaye ni lazima umlishe. Lazima umlishe ni mke wako, ni watoto wako na babako na mamako. Imefika hadi hawana uwezo wao. Wewe una uwezo, lazima uwalishe. Hauwezi kuwapa zaka, lakini wengine waweza kuwapa zaka. Na asokuwa Muislamu pia huwezi kumpa zaka. Sadaka waweza kumpa asokuwa Muislamu sadaka, lakini zaka huwezi kumpa asokuwa Muislamu. Wallahu rasuluhu.
Kama mtu ni mlevi,
Naam.
kama mtu ni mlevi
Kama mtu ni mlevi, manake lao tampa ile zaka ama ile sadaka ama kumsaidia, ataora kutumia katika ulevi, hufai kumpa.
kinyume chake,
Lao tampa hazitumii, atakula na nini, basi utakuwa umemsaidia.
kama yeye mlevi kulipa nini ama wewe ustadhi wewe unapokea
Si zaka hizo. Isiwe yale mali yamepatikana kwa ulevi, amekwenda kuuza tembo ama amekwenda kufanya nini, haifai pale, hafai kutoa zaka wala sadaka. Lakini ikiwa ni mali mengine amenipa, tatukua kwa sababu ni wajibu wake. Naam. Siku moja, afwan, imekuja hadithi, kuna mtu alisema nitaitoa sadaka yangu, ama kama ni zaka, kama ni sadaka, nitampa mtu kwa siri, sitaki nionekane. Akaiweka pahala, akaja bila kukaambiwa leo amepewa mzinifu sadaka ama zaka. Akasema amepoteza. Siku ya pili akaenda kaiweka tena, bila kukasikiwa leo amepewa sadaka ama zaka mwizi. Sema. Siku ya tatu kaiweka tena, akaambiwa leo amepewa sadaka ama kama ni zaka tajiri, ambao tajiri pia huwezi kumpa, sio yeye ni atoe, yeye ana uwezo, mpe maskini, wale watu sifanani. Basi alipolala akaoteshwa, ama ni mtume alikuweko, akapewa wahi, Akasema henda ule mzinifu uliompa yeye huzini sababu apate pesa. Siku hiyo umempa sadaka, kwa hivyo hatozini, atajiziwilia. Huenda akawa hasizini. Huenda ule mwizi hujepa ili apate, leo umempa hatojepa. Na huenda ule tajiri akaona haya, mimi hukoa, mbona mimi sitoi, naye katoa. Naam.
Swali langu sasa katika umuhimu wa ama maswala zingine
Asema swala lake muadhini ni wa watu wafungue muadhini ama ni wa swala? Muadhini ni wa watu waswali, na kufungua muadhini maanake muadhini au mpaka wakati wa swala uingie, sio? Mathalan magharibi ndio umependelea wewe, mpaka magharibi ingie ndio ufanye nini? Kuadhiniwe. Na kula nako mpaka magharibi ingie. Sasa ule muadhini bila shaka ule mwenye almuadhin uhakikisha wakati umeingia, akiadhini na sisi tutakula. Hiyo ni uzuri sana, ni uzuri sana mtu angoje muadhini. Kwa hiyo leo uko msikitini muadhini hajaadhini, wewe ushakula, ile haipendezi, sema kweli haipendezi. Na ikiwa muadhini huchelewa kuadhini, mwambieni kwa taratibu, lakini haipendezi watu ama usikie muadhini wa mbali, pengine ule aliyokupalia amehakikisha bado wakati ule wa mbali muadhini haraka. Ni muhimu sana kutunga ile tuliopo pale msikiti tuliopo tutunge, na ikiwa yuwachelewa mwenye kuadhini aambiwe bwana wachelewa, dakika zimeingia, ni muhimu. Kwa hivyo muadhini wa magharibi ni wa kuswali na kufungua muadhini wa kula pia. Allah rasulullah.
Swali langu.
Naam. Naam.
Ikiwa watu wawili wakakosana wakawa hawaongeleshani kabla ya Ramadhani mpaka wakaingia kwa Ramadhani, maghfira ikaja ikaisha, rahma ikaja ikaisha, maghfira ikaja ikaisha, na nar ikaisha, bado hawajaongeleshana, na hawa ni Waislamu wanafunga, Ramadhani ikaisha, kama tuseme katika rahma mmoja wao akafa, ama katika rahma mmoja wao akafa na hawajaongeleshana, na vile tumesikia katika mawaidha, mtu akifa katika rahma ama maghfira ama nar, huyu ni wa peponi.
Naam. Naam.
Ndivyo sasa.
Naam.
Ikiwa kama hawa watu wawili hawaongeleshani, mmoja wao akafa katika rahma ama maghfira, huyu mtu utakuwa na uwezekano atapata pepo la Mwenyezi
Tayeb. Swala lake ndugu yetu asema watu wawili wameteta, hawazungumzi kabisa, hawazungumzi mpaka na Ramadhani imeingia, mmoja pengine akafa katika kumi la rahma ama kumi la maghfira ama kumi la itu kumi la nar. Je, vipi hukumu yao? Wacha Ramadhani, imekuja hadithi Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake kila siku ya Hamisi na Jumatatu. Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake ambao kwamba hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, ila watu wawili. Watu wawili Mwenyezi Mungu amewasema malaika, undhuru hadhaini hata yastaliha, hawa wawili msiwaandikie msamaha, msiwaandikie rahma, msiwaandikie thawabu mpaka wapatane. Kwa hivyo watu wakiteta, hata ibada zao wanazozifanya hawaandikiwi thawabu, ibada zao wanazozifanya hawaandikiwi thawabu. Na imekuja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, dabba ilaikum daul umami man kana qablakum, imeingia katika nyoyo zenu kidogo kidogo ugonjwa wa umma ulikuwa kabla yenu nyinyi. Wa hiya albaghdha'u, nao ni chuki. Wa hiya alhalika, nao ni yenye kunyoa. Wala aqulu tahliku rasa, sisemi ugonjwa hono hunyoa nyele kichwa, manake nyele, bal tahliku dina, bali hunyoa dini. Mkiteta ule utesi huwanyolea dini yenu, huwakatia dini yenu, mkawa nyinyi mwajiona mna dini, kumbe mna dini. Anayekufa kufa amekosa rahma ya Mwenyezi Mungu na msamaha Mwenyezi Mungu na maghfira Mwenyezi Mungu. Naam.
Kama ndugu wawili, mimi na ndugu yangu wa kike tumekosana kama hivi, kisha kamkata tamaa, akamwambia simu, mimi nataka msamaha, tusameheane, tupatane.
Naam.
Mara kwanza ananitumia simu, mara pili, mara tatu. Sasa mkosa wana.
Asema yeye na ndugu yake Auliza swala, yeye na ndugu yake mwanamke wameteta, lakini yeye kila kitaka kumwomba msamaha yeye hataki, kila kitaka kumwomba msamaha yeye hataki. Kwa hivyo yule ambaye kwamba hataki msamaha ndio ana makosa. Wewe mwenye kutaka msamaha, wewe ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wawili wakiteta, yule ambaye kwamba anayeanza, aulahuma man bada bihima bisalam, bora wao ni yule atakayekuanza kupiga salamu. Yaani wewe nyinyi mmeteta watu wawili, lakini wewe ukimwona ukapiga salamu, ukimwona ukazungumza naye, wewe ni bora kuliko yeye. Yeye akikataa, madhambi yote atakuwa kwake, wewe huna tena makosa. Wallahu rasuluhu a'lam.
Ya mwisho, maswali matatu.
Naam. Naam. Naam.
Ikiwa wanandoa wakifanya tendo la ndoa usiku, katika huu usiku wa Ramadhani,
Naam. Wa Ramadhani. Naam.
wakafanya tendo la ndoa wakalala huku mpaka jua limechomoza ikafika saa 2 saa 3, bado wako uchi,
Yaani wameingiliana. Kale wameingiliana.
washamaliza hali ya uchi,
Washawachatana. Ehe.
hiyo katika hali ya uchi,
Naam.
katika hali ya uchi wote wakalala katika saa 2 saa 3 kuelekea saa 4, kujishtukia jua yaani saa 3 na saa 4.
Ah. Naam.
Je, hawa wawili bado saumu zao zinakubalika?
Tayeb. Ndugu yetu asema wanandoa wamefanya tendo la ndoa usiku, lakini kupendelea kwako hawakuoga, yani hawakuoga, sio ndio kupendelea hivyo? Maana ile kukaa uchi ni makuruhu, ni makuruhu kukaa uchi, lakini hawakuoga. Tuko kwenye hukumu ya saumu, hawakuoga janaba mpaka imeingia alfajiri. Je, ni vipi? Haina neno, watakuwa wamekosa salatu alfajiri wakati wa alfajiri, na ni makosa makubwa na ni madhambi, wamekosa alfajiri, lakini saumu yao iko sawa, kwa sababu Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kipambaukiwa na yeye wa huwa junubu, na yeye ana janaba. Kwa hivyo haina neno, ni aoge, wakioga watunge tu maji asiingie. Naam. Haya.
Salamu ni mimi nimeswali raka ya kwanza ya pili hiyo siku
Naam. Inshallah, inshallah, inshallah. Naam.
raka ya kwanza ya pili. Sasa ile ya pili badala ya kukaa tahiyatu, mimi nikainuka kaendelea swala yangu mpaka nikamaliza.
Inshallah. Inshallah.
Sasa hukumu yangu itakuwa ni vipi sasa kwa kweli nimeataia tahiyatu huko nyuma?
Asema swala ya rakaa nne ama swala ya rakaa tatu ina tahiyatu mbili, sio? Atahiyatu ya kwanza na atahiyatu ya pili. Atahiyatu ya kwanza hakukaa ima kusudi ama kwa kusahau. Je, swala yake itakuwa namna gani? Swala yake iko sawa, atakuwa ameacha ile sunna ile baadhi. Ni sunna aende sijida sawa. Yatakikano yeye kisunna, si faradhi, si lazima, ni sunna aende sijida sawa. Akaenda sijida sawa ameziba lile pengo, lakini kama hakwenda sijida sawa itakuwa bado ile pengo liko, yani itakuwa amepunguza thawabu katika swala yake, amekosa sunna, ameacha sunna. Lakini swala kwa kuwa imevunjika, la, swala haikuvunjika na swala imesihi. Naam.
Swali langu la kumalizia, nimeswali raka nne mimi nikiitakidi kwa kuwa raka ni ngapi?
Naam.
Nne. Kumbe mimi nimeswali tatu, pesa salamu. Sasa tukawa tuna shaka sasa ile swala ni tatu nini, ni tatu nini, tukaamua kwamba ile swala kwamba sasa basi bwana, swala sisi ni tatu. Sasa tutafanya vipi? Tainuka timize tu, maana tumejadiliana, tainuka timize tu, ama ile swala kabisa tuanze.
Asema wameswali swala rakani nne, lakini wao wakaona wakapata shaka baada ya kupiga salamu wakapata shaka, wengine wasema ni tatu, wengine wasema ni nne, wengine wengi wasema ni tatu. Kwa ikaingia shaka hapo, ikiingia shaka kutupa ile shaka, ukashika yakini. Ikiona shaka ni nne ni tatu, ni nne ni tatu, shaka yako hapo ni nne, yakini yako ni tatu. Tukua yakini ni tatu, hapo hapo inukeni mtimize ya nne. Lakini kia wakati umekuwa mrefu, mazungumzo na nini, mtabidi yani wakati umepita kadri ya kusali rakaa moja, basi mtabidi msali tena. Lakini wakati bado ni mfupi, twala alfaslu, basi mtainuka mswali. Mtume salama swala raka nne aliswali raka mbili, Akapiga na salamu, akainuka akatoka nje ya msikiti, kuna gogo, akakaa kama baraza yake, akakaa. Watu wote kila mmoja huogopa kumwambia. Dhul-Yadaini akamwambia, ya Rasulullah, akusirati sala am nasita, swala imepunguzwa ama umesahau? Akamwambia swala haikupunguzwa wala sikusahau. Akamwambia Rasulullah, umesahau, umetusalisha raka mbili. Akauliza, ni kweli ya sadaka Dhul-Yadaini? Sema naam. Hatusalini, wakasali wakatimiza na mbili. Wallahu rasulu ala. Kwa hivyo kutimiza mbili kwa wakati ni mfupi. Hiyo moja. Naam.
Hapo kwa fitri, hizo za fitri, pengine sisi wakulima tulikuwa tukitumia mchele kupika mchele, kinachostahili kutoa ilikuwa ni mchele, lakini ukiangalia katika nataka kuwapatia ikawa ni bora zaidi, na nikawa mimi nikaonelea mimi wapatie pesa.
Naam.
Je, nitalinganisha ile kiwango ya fitri niwapatie pesa ama nitazidisha pesa?
Tumezungumza, nasema ndugu yetu, zakatul fitri ni mchele, wao ndio wanaotumia mchele, lakini akaona wenye ambao kwamba atawapatia ni bora wape pesa. Madhehebu yetu ya Shafi haikubaliwi pesa. Ukitoa pesa utakuwa umekalidi madhehebu ya Abu Hanifa. Kwa hivyo lazima uangalie Abu Hanifa kwake yeye zakatul fitri hutoa ngapi, sio za Shafi. Shafi ni kilo 2.25, kilo 2.5. Abu Hanifa kwake ni zaidi. Kwa hivyo ukitoa pesa utoe zaidi, sio kutoa hizi za Shafi. Angalia mchele kilo 2.25 ama na nusu ni pesa ngapi ukatoa? Lazima uangalie Abu Hanifa ni ngapi kwake yeye, kwa sababu ni yeye ndio alokubali madhehebu yote, hata jumhuri alfuqaha, hata kuna baadhi wamemkosoa Abu Hanifa, lakini Abu Hanifa ni maslaha. Hata watu wa sasa pia ulama wa sasa wamekubali maslaha. Kila mtu ukimpa mchele mchele mchele, kuna vitu zingine wewe mpe mchele, mwingine mpe pesa, lakini ukitoa pesa utakuwa umekalidi madhehebu ya Abu Hanifa. Lazima uulize ama uangalie Abu Hanifa kwake yeye ni ngapi, ili upate kutoa pesa kwa kiasi chake. Wallahu subhanahu. Naam.
Mfano mtu akuja kwenye swala ya tarawih kisha tayari swala isha swali kisha haya haja moja kwa moja ile kwenye swala ya tarawih aweka nia swala isha hapo hukumu yake vipi?
Naam.
Kama kama faraja ni pamoja na sunna pia.
Asema ndugu yetu, mtu hajaswali Isha, amekuja watu swali tarawehe akawafuata. Je, itakuwa vipi? Madamu yeye ametia nia ya Isha, itakuwa si tarawehe kwake yeye ni Isha. Waweza kumfuata mtu anayeswali sunna, naweza mtu wa sunna kumfuata anayeswali faradhi. Muhimu ni ile nia. Wao wakipiga salamu zile raka mbili, wewe utasimama utimize zako mbili, haina neno. Wewe kwako madamu umetia nia Isha ni Isha, na ule ametia nia ya tarawehe ni tarawehe. Wallahu rasul alam. Fikiri. Naam. Haya. Sheikh Abdallah. Ratib. Al-Fatiha. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين.
أشهد أن لا إله إلا الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا كريم العفو، يا تواب، تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا.
Ya Tawwab tub alaina waghfir lana walwalidina ya Tawwab. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله سيدنا محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم. احسنتم وجزاكم الله خير.